Sera ya wasichana kurudi shule ni moja ya sera ambayo kwa kweli tunaendelea kuipongeza sana, kwa sababu inatupeleka kwenye hatua nzuri sana kama nchi na imetuwezesha kutupa mwanga hasa kwa makundi ya wasichana na watoto ambao wanashindwa kufikia fursa ya elimu. Lakini ni ukweli kuwa katika utekelezaji bado kuna changamoto ambazo zinatuhitaji wote kukaa na kuzitafakari, kuona ni namna gani tunaweza tukaweka nguvu kwa pamoja. Changamoto kama je, sera yetu na mwongozo uliopo kwa kiasi gani unatoa mwongozo wa mtoto anapopata ujauzito, aidha yani kwa namna anatolewaje shule? Hilo ni swali bado nafikiri hatujajibu vizuri. Lakini vile vile inapokuja kwenye swala la mtoto anataka kurudi shule, je, mfumo rasmi na usio rasmi, pamoja na kwamba kweli inaonekana ni uchaguzi wa mtoto wa kike, watekelezaji wakubwa wa sera hii wana huo uelewa? Tumewawezesha vizuri kuelewa na kujua kwamba mwisho wa siku msichana anatakiwa kwenda pale ambapo anapahitaji bila kuwa na vizingiti?
Nini ambacho Malala Fund tunafanya? Malala Fund tunafanya kazi kuhakikisha kwamba msichana anabaki shule na aliyetoka shule anaweza kurudi shule. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba msichana anapata ile basic education, ile miaka 12 ya elimu ya msingi. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu wote hapa ni wadau wa elimu na tunafahamu kiwango kikubwa sana cha wasichana wako nje ya shule, na sisi tungependa kuhakikisha kwamba katika juhudi zote za kumkomboa mwanamke, juhudi zote za kuwakomboa wasichana, wasichana hawa basi waweze kupata elimu ya msingi ambayo itasaidia baadaye katika maisha yao, katika kujikwamua kwenye mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya kiuchumi, kijinsia na maendeleo kwa ujumla.
Elimu ni haki ya msingi. Watoto wetu wanapopata elimu bora wanakuwa na mawazo chanya. Mawazo chanya yanamfanya afikiri vyema, lakini pia yanamfanya ajitambue, anakuwa mahiri, ana uwezo wa kutafakari, wa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo yake na taifa. Basi sisi ni wadau wakubwa katika swala zima la elimu, tunashirikiana. Jambo hili liweze kufanikiwa, lazima tushirikiane, tushirikiane na wadau wengine. Mdau wa kwanza kabisa ni Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo yeye ndio anatekeleza.
Na tumetoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo kutoa mapendekezo kwa wadau wa elimu kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaweka mazingira wezeshi kwa wasichana ambao wanarejea shuleni kuweza kupata utulivu wakati wakiwa shuleni. Lakini pia pamoja na kwamba tunaipongeza serikali yetu kwa kutoa sera ambayo sasa hivi inatuongoza na inaruhusu watoto wote hasa watoto wa kike kurejea shule baada ya kukatiza masomo kwa sababu mbalimbali. Tumeona kwamba pia kuna umuhimu sasa wa kuifanya hii sera iweze kuwa sheria, kwa sababu ikiwa sheria inakuwa na nguvu zaidi. Lakini pia tunajua kuhusu masuala ya sustainability kwamba itakuwepo kwa muda mrefu. Unajua sio rahisi kubadilisha sheria kama ambavyo ni rahisi kubadilisha sera.